Tenants who are evicted from their houses in Kakamega County have lamented over their eviction and want the government to rescind the decision. They claim that the decision by the county government was taken despite them paying their rents with the hope of acquiring the houses. Now, according to Housing CC in Kakamega County, Angela Mushai, the houses were being occupied contrary to regulations on acquisitions of those particular houses.
Wanatufukuza hapa kwa hizi nyumba, na hizi nyumba ndio affordable kwetu sisi. Hatuna kazi, hatuna pay slips. Hii nyumba at least ni shilingi 900, naweza fanya kibarua nikuje nilipe.
Kuja kama majambazi, wamekonga milango, wamepomoa milango, kila kitu iko wazi, madirisha hata mtu hawezi kaa. Sasa ndio tunashangaa ni vitu gani yenye nafanyika hapa Kakamega. Hata kama ni kuhamisha watu, si mnawapea notice.
Kama county government pato inarudi kwa hizi nyumba, inamaanisha hata wakijenga affordable houses pato serikali itachukua. Kwa hivyo vitu ya ujanja ujanja sisi hapa slums tumekataa. Kama ni area ya raia ibaki kuwa ya raia, maana this is not the public land.
Kama kuna mtu amekuwa akilipa rent, ni vizuri aje atuonyeshe, to verify, tujue kama kweli inalipwa kwa county ama inalipwa mahali pengine.
Sasa ya nini watoe watu ambao wamekuwa wakiishi hapa na waingize watu yao? Isizidi sana ni kuwa hizi nyumba tunasikia fununu kuwa hao wenyewe wanataka kuja kuzinunua. Kwa nini hawangewacha sisi ambao tumekuwa tukiishi humu tununue hizi nyumba?